Salimu kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu yupi?
Yesu mwana wa Mungu.
Kuna mayesu wengi duniani. Kuna Yesu wa Tongareni. Hata hivi karibuni watatokea Yesu wa Kilgoris. Yesu yupi ndio mumesemea amen? Katika Biblia kuna mayesu watatu. Mmoja anaitwa Bar Yesu. Mwingine anaitwa Yesu Yusto. Na watatu anaitwa Yesu Kristo. Yesu yupi mlisemea amina?
Kristo.
Unajuaje na sijasema? Shida ndio hiyo. Mchungaji ako wapi? Watu wakiambiwa kitu mnasema tu. Nikisema sema ha ha, mtaanza kusema na mnasema ha kwa nini?
Umesema.
Sikiliza kwa makini.
Kwa makini.
Tuko pamoja.
Amen.
Na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo mmejua ni Yesu yupi naongea juu yake sasa. Tuko pamoja. Naitwa Jonah Waitage. Waitage inaandikwa aje? Waitage. Au ni kwa ajili ya wasomi. Lakini mimi natoka katika jamii ya Kalenjin. Kwa hivyo hilo jina linatoka Kalenjin. Ukitaka kulitamka vizuri unasema Arap Waitage. Lakini ukishindwa na hayo yote sema Jonah. Mimi ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la GK Main Prison, maeneo ya Kericho Town. Mimi ni chaplain, mimi ni elder na mimi ni mhubiri wa askari. Hapo simeeleweka sasa.
Amina. Amina.
Baada ya kusema hayo, mimi ni mume wa mke mmoja wa jinsia ya kike. Haleluya wazazi.
Amina.
Na kwa hivyo kusema hivyo ni kumaanisha niko na watoto na natoka katika jamii ya Kalenjin wasiohesabu watoto. Watoto si ng'ombe wahesabike. Niko na watoto kadhaa. Mmoja ako kidato cha 4. Ako wapi principal? Ametoka. Mwanafunzi wangu nimempatia, alikuwa ni mwalimu wa mwanafunzi wa mtoto wangu, anamaliza hivi karibuni. So jamii yangu amenipa salamu, nazipokea. Baada ya kusema hayo, tunaingia katika kipindi cha mahubiri. Kipindi cha nini? Hakuna maombi bila mahubiri na hakuna mahubiri bila maombi.
Maombi.
Ambia mwenzako usinipigie story, wacha nisikilize neno. Tunaomba. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, imefika wakati wa pekee kulisikiliza neno lako. Naomba Baba nipungue, wewe uinuke na uhimidiwe milele katika mkutano huu Baba, tamalaki, ili wazazi, wanafunzi na kila mmoja na watu wa makanisa yote waelewe ya kwamba Baba wamekutana na wewe leo hii. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Amina.
Kwa wale labda ambao ni wageni kwa kanisa la SDA, hii ndio kanisa la SDA.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia leo mwenzako, leo tumeingia kwa kanisa ya SDA. Mwambie tu leo tumeingia kwa kanisa ya SDA.
Leo tumeingia kwa kanisa ya SDA.
Form 4 si siku yenu. Mlidanganywa. Nimesema nini?
Siku ya Sabato.
Sio siku yenu. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 10. Kwa sababu siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Amina. Amina. Amina.
Kwa nini sasa tunawapenda hivi na kuwaleta na uniform mmeng'ara ajabu? Ni kwa sababu katika siku ya Bwana leo hii tumeamua kuwaleta mbele za Bwana. Haleluya.
Amina.
Mnaenda mbele za nani? Bwana muumba mbingu na nchi. Niwape taarifa tu kwa sababu nyinyi ni university material. University students watarajiwa hamjambo.
Amen.
Form 4 watarajiwa hamjambo.
Hatujambo.
Hata form 3 wajua wanaenda form 4. Hatari kabisa. Wazazi hamjambo.
Jambo.
Watoto halo.
Yes.
Wacha niwapatie hadithi kabla sijaanza mahubiri yangu. Mnajua mwenda wazimu? Halo, mnajua mwenda wazimu? Nani amewahi mwenda wazimu? Anapenda watu. Kulikuwa na mwenda wazimu kule katika tauni yetu kule. Na huyo mwenda wazimu alikuwa anakula vitu chafu na anapiga kila mtu atampata njiani.
Shika hivi. Shika huyu, shika huyu mtu eh.
Anaweza kukugonga na mawe, chuma, chochote kenye atapata tu pale.
Shika.
Ikawa katika town hiyo, karibu na town tu, kulikuwa na nyumba ilikuwa karibu hapa na pale ni gate.
Shika huyu. Shika huyo vizuri.
Mama akamwambia mtoto mdogo msichana, mama kuja, akamwambia ninaenda sokoni. Akamwacha msichana mdogo kama huyu, akamwambia naenda sokoni, chunga mtoto. Chunga nini? Mtoto ni kama huyu mwenye mama ameshika. Unajua wengine wako nyuma hawaoni. Mama simama kidogo aone mtoto. Mimi nataka kutumia mifano. There is teaching aid. I also speak some few English, and whenever it necessitates, I'll just chat with you with some few English. Mtoto kama huyu mumemwona vizuri, keti. Keti. Basi mama akaacha mtoto mdogo kama huyo, akamwambia nakimbia pale sokoni niende ninunue chakula narudi haraka haraka, nikuletee nini? Akasema niletee ndizi. Sema ndizi.
Ndizi.
Mtoto alipoachiwa, msichana mdogo alipoachiwa mtoto kama huyo, akamchukua nje, anambeba hivi, akamwekelea kwa mat. Mnajua mat? Ile kishuka ama kina kitu cha kutandikia chini, alafu nakalia na mtoto. Anapokalia pale, anacheza na mtoto toto. Kwa bahati mzuri, kwa bahati mbaya, msichana akajisikia kwenda haja ndogo, akachomoka kwenda chooni haraka na arudi haraka.
Haraka.
Saa ile amekimbia tu hivi, naye mwenda wazimu akawa anapita hapo karibu na gate, akaona mtoto anaketi peke yake. Wapi? Kwenye mat.
Karibu na gari.
Akakuja. Naomba kiti moja hapa. Je, mimi nahubiri na teaching aid. Niwekee kiti hapa. Ehe, akaona mtoto anaketi kwenye mat. Si mliona venye mama amemshika mtoto aliposimama? Ndio nilikuwa nataka mumuone vizuri. Mwenda wazimu anajua mtoto anashikwa namna gani. Akakuja akaketi, akaona mtoto anaketi, akakuja akanyosha mkono, akashika wapi? Mguu. Kichwa imeangalia wapi?
Chini.
Chini. Na aliposhika mtoto hivi, akakimbia kuelekea gate, anaanza kutoka. Yule msichana ndiye anafika, anaangalia mtoto anakimbizwa mwendo wazimu. Alipojaribu kumkimbiza, kuanza kupiga nduru, wewe mtoto wetu, wewe mtoto wetu. Mwendo wazimu akasema, wewe, wewe. Msichana anarudi nyuma, anakimbia, akapiga nduru, watu kwa jirani, mtaani, barabarani wakakimbia kuja kufuata mwendo wazimu na mtoto. Mwenda wazimu alipoona watu wanakuja kutoka mbele na nyuma, akakimbia akaingia karibu na building. Si mnaona kuna building huko inajengwa? Ghorofa inajengwa. Akakimbia akapanda haraka juu ya ghorofa, akakimbia kwa ghorofa akashika mtoto hivi akasema, mtu yeyote akaribia kwa ghorofa, nitaachilia nini?
Mtoto.
Alikuwa na joke. Was that a loving matter? Hiyo ilikuwa ni kitu cha kuchekesha. Mwendawazimu ukipanda ataachilia ama hataachilia? Wakati watu wamepiga nduru, chifu akakuja, polisi wakakuja, watu wote town, kukakosa biashara, watu wakakuja kushuhudia ni nini kinatendeka. Mama alipofika nyumbani akakuta hakuna msichana. Anaposikia hivi, anasikia msichana wake anapiga nduru pale kwenye ghorofa chini akisema mtoto wetu. Mama alitupa kila kitu chini, akakimbia kushuhudia ni nini kinafanyika. Alipofika akakuta mwendawazimu ameshika mtoto kwa mguu, anasema mtu yote akikaribia nafanya nini? Naachilia. Wewe kama mama, naongelesha kina mama, ungesongea? Ungesonga karibu na ghorofa mama? Mama atafanya nini? Sikia. Wakati watu wamejiuliza tutafanya nini, polisi nao wanajiuliza tutafanya nini, hata nikimpiga risasi pale si ataangusha mtoto. Watu wakijaribu kuzunguka, unajua wako juu, akisema wewe usivuke hapo nitaachilia. So akiona watu wanataka kuzunguka nyumba, anasema nitaachilia. Watu wakajiuliza. Wakati watu wanapojiuliza, msichana mdogo kama huyu ambaye nimemleta hapa mbele akakumbuka aliambiwa ya kwamba suluhisho Ni Mungu pekee kupitia kwa Yesu Kristo. Mtoto akapiga mbele hapo magoti, akainua mikono juu, akasema, Mungu uishiye mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo. Watu wakaambia mtoto, wacha mchezo hapa. Hapa si mahali pa kuomba. Toka, endeni mchezo huko na muombe huko. Hapa ni watu wazima tunang'eng'ana tutatoa aje mtoto huko wapi? Juu. Msichana alikataa, hata hakusikiliza yenye watu wanasema. Akaendelea, tunataka mtoto aokolewe leo hii tena. Yesu, ingilia katikati sasa hivi uokoe mtoto. Wewe mtoto unatupigia kelele. Wakati mtoto anaendelea kuomba, akamaliza akasema, kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Saa ile hakuna mtu anasema amen. Watu wote wanashughulika, tutatoaje mtoto wapi? Juu. Mtoto anaposema amen na kutaka kuamka kwenye magoti yake, mwenda wazimu wa pili akaonekana. Akachomoka akatokea hapo. We, nipe wembe, nipe wembe, nipe wembe, nipe wembe, nipe wembe. Watu wakashindwa, tunasumbukia mwenda wazimu wako juu ya ghorofa, mwenda wazimu mwingine ndiye anatusumbua. Yaani leo ilikuwa ni siku ya mwenda wazimu. Wakati bado anajiuliza hivyo, mtu mmoja akasema, ili tusaidie, tupatie yeye, kama kuna mtu ako na embe patie yeye aondoke, tuondoe shida moja tuendelee na kung'ang'ania shida nyingine. Halo watoto, halo.
Yeah.
Nimalizie hapo hadithi. No, so I continue. So wakati huo huo mtu mmoja akatoa wembe, najua kuna wanaume wazuri hapa wanatembea na nyembe. Akampatia wembe mtoto, yule mwenda wazimu. Mwenda wazimu akashika wembe, akakuja akasonga mbele ya watu, akasonga mbele ya watu, akaambia mwenda wazimu wako juu, hii ni nini? Mwenda wazimu wako juu akasema ni wembe. Akamwambia, nakata hii ghorofa uanguke ukufe. Mwenda akaambia, wewe usikate, usikate, usikate. Akaambia, kwa nini unasimama hapo juu na mtoto? Shuka ama nikate saa hii. Akaambia, acha nishuke. Aki usikate, nishuke. Alipofika chini akamwambia, peana huyo mtoto haraka, nitakata hii ghorofa ikuangukie ukiwa hapa. Nikate. Na akasonga karibu na ghorofa. Akasema, hapana, mama yake ako wapi? Mama yake ako wapi? Akapatiana, akamwambia, kimbia na usiangalie nyuma. Ukiangalia nyuma na unajua ghorofa ni refu, itakuangukia kabla hujakimbia. Mwenda wazimu ule akakimbia bila kuangalia nyuma. Yule mwenda wazimu wa pili akasema, shikeni wembe yenu, akarusha na akaanza kufukuza yule mwenda wazimu wa kwanza. Nani aliokoa mtoto? Kuna kamwenda wazimu fulani unakaogopa. Kana kujaga wakati wa exam unaanza kuingiza baridi. Na mbona hukuingiza kwa ya second term ukifanya end term? Sasa hata mimi nimekuja na kamwazimu kengine kakufukuza ile mwendo wazimu wako, lakini bila Yesu mwendo wazimu hawezi fanya nini? Sema Yesu anawasaidia.
Yesu anatusaidia.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Yona sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya pili. Neno la Bwana linasema nini?
Biblia inasema,
Ehe, kisha neno la Bwana
basi neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ulio mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
mwana kusema nini? Ehe. Ngoja kidogo. Kama kuna watu wanaogopa ni supernatural things, vitu vya kimiujiza. Imagine unakaa uko kanisani, unasikia tu malaika ameshuka, alafu anakuambia nenda Ninawi, mji ule mkubwa, ukapiga kelele juu yake. Yaani nenda ukahubirie. Unajua nikisema hivi mnaona ni mchezo, ati yes nitaenda. Ushaenda. Ngoja nikwambie, kama unaandika andika, arise and answer the call. Kwa Kiingereza unaposoma King James katika sura hiyo ya kwanza, and the word of the Lord came unto Jonah the son of Amittai, saying, arise and go unto Nineveh, the great city. Arise and go. Arise and answer the call. Hiyo ndio title yangu. Sikia, hauko hapa kimakosa. Kuna sababu haukwenda Alliance. Kuna sababu haukwenda shule kubwa kubwa, ukaletwa wapi? Katika shule hii. Tell someone next to you, you are here for a purpose.
We are here for a purpose.
Form 1, 2, 3. Say, I am here with a purpose.
I am here with a purpose.
Unaweza niambia kwa nini nimeambia hawa I'm here for a purpose, na wewe nimekuambia I'm here with a purpose, because with that purpose you will gain what you came for. Nasema hivi, Yona alipoambiwa ripoti hiyo, unajua ukiambiwa atukutane na Mungu ni kitu ingine, ni story ingine, kuambiwa na kukutana naye. Imagine umekaa kwa nyumba yako starehe jioni ya leo, alafu ni wewe peke yako, umefunga mlango, wewe baba, wewe mama, wewe mwalimu, umefunga peke yako, ama uko kwa starehe ofisini, pasa uko kwa ofisi yako ama nyumba yako, unastukia tu kajamaa amevaa nguo nyeupe tena na shine, alafu anakuongelesha, unaanza kumwambia shindi kwa jina la Yesu, wewe, anakuambia huyo Yesu ndiye amenituma. Kuna wengine hata hawezi sema shindwe, wanaona shindwe na ana faint. Kama kuna mmoja jasiri ni Jona. Aliambiwa aende Ninawi, yeye akafanya nini? Mstari wa 3. Yona 1 mstari wa 3.
Biblia inasema, lakini Yona akaondoka akakimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Hebu imagine, badala ya kwenda hivi, yeye anaamka anaenda,
Tarshish.
na tena ameona miujiza, tena haogopi. Kuna watu ulikuja kwa hii shule, Mungu akakutuma for a purpose, uje upate matokeo mazuri. Shida ni kwamba mama yako na baba yako wacha niwaambie pole pole ndio wasisikie. Mama yako na baba yako walikutuma kuja kuenda na grade nzuri na upate elimu, uelimike. Shida ni kwamba badala ya wakuja leo na kukuja na vitabu, walikuja na chapu. Misplaced priority. Sema misplaced priority. Lakini utaikula, utaikula. Utaiombea pia utaikula. Sikia, Yona akachukua njia tofauti, inaitwa misplaced priority. Swali ni nini kilifanya huyu jamaa ambaye Mungu mwenyewe amempa kusudi ya kwamba nenda, yeye akachukua ruti nyingine? Wazazi, sina uoga wowote kutangaza ya kwamba mliwaleta kuja kusoma, lakini kuna mwenye alikuja na akapata boyfriend. Hapa si uko hapa hapa, kuna mwenye alikuja akapata girlfriend. Shame on you.
Come on.
Si unajijua. Sababu zifuatazo zilimfanya Yona aweze kukimbia, na kisia tu ni sababu zifuatazo. Jambo la kwanza, aliwadharau watu wa Ashuru ama watu wa Ninawi. Watu wa Ninawi walikuwa kabila la Waashuru. Kwa nini alidharau Waashuru? Kwa sababu na sitaki wenye wanaanza kwenda, heri msimame nimalize. Na wale ambao wanatoa wengine kwa kuketi, wewe ndio utatoka. Si mimi ndio niko usukani na mimi ndio nimesimama, wewe ndio utatoka. Kwa hivyo wanafunzi wote, hii ni pati yenu. Mzazi aliyechelewa aende atandike leso pale nyuma aketi. Wanafunzi msitoke, mseme ni mhubiri alimwambia msitoke. Na nimetangaza hivyo.
Amina.
Sema ya kwanza, Waashuru waliwavamia Waisraeli, wakaenda wakawavamia na kuwaangamiza, na wakawa chini ya mateka ya Waashuru. Kwa hivyo unatumaje mtu ambaye ameonewa na adui yake, unaenda kumwambia Mungu amenituma ati uokoke usije ukaangamia, maana bado siku 40. Hiyo ni mwezi moja na wiki na siku 3. Ilikuwa taarifa nzuri sana kwa Yona ya kwamba oh my God, wacha afanye nini? Aangamie. Kuna watu hapa, yani hata adui yake anamwambia hey, ati nimekuachia Mungu, alafu kwa bahati mbaya unasikia alianguka na boda. Nilijua tu Mungu atanilipishia, si hata angekufa. Tulia, Mungu anataka kuokoa kila mtu. Sababu ya pili, unaposoma katika sura ya 3 utaelewa ya kwamba mji wa Ninawi ulikuwa ni mkubwa mwendo wa siku 3. So mtu mmoja kutumwa maeneo kwenda kuhubiri maeneo ya siku 3. Nimejaribu kuja kutoka Kilgoris mpaka hapa, nikagundua mimi ninaweza kutembea kama 1 hour nitakuwa nimefika Kilgoris.
Hata kama nilikuja na gari niliona nishakuja hapa. Labda kama unafikiria ni mara yako ya kwanza, nilikuja hapa katika shule hii wakati wa likizo ya Disemba moja tu iliyopita, si ya juzi, ya kitambo na si ya kitambo kidogo. Nilikuja wakati kulikuwa na semina ya vijana. Kama mlisikia kulikuwa na semina ya vijana hapa. Ni station nadhani ni station, na kulikuwa ni station na wakawa wamealika Nyacheki, sijui station or something. Nilikuja hapa wakati huo chini ya mchungaji Makori, nilikuwa hapa. So sikuwa mgeni katika maeneo, na nimegundua ninaweza tembea, na nimegundua kuna shortcut unatokezea Nyangusu. So nikiamua kwenda ninaweza kwenda kwa siku moja. Mimi nilivyo, naweza kutembea kuanzia hapa Osinoni na nitembee mpaka Keroka kwa siku moja. So ukiniambia siku tatu unaweza fika wapi, nitakwambia nitafika Kericho. So kama unafikiria Nairobi ni kubwa, hebu sikia mahali nimesema kuanzia hapa mpaka Kericho siku tatu ukitembea. Yohana akasema niende nihubiri huko, si wakufe. Umbali. Yaani kuna mtu kitambo amalize form 4, umwambie ati ni form 4. Yaani alikuwa ameona ni miaka mingi. Na ninaongea na nyinyi form 1 to form 4. Kama unafikiria tuta drop form 2, wewe ni Yona mwingine. Na achana na hiyo story. Ambia Mungu nipatie nguvu. Ingia. Hizo 3 days zenye zimebaki, 3 years zenye zimebaki sio kidogo. Chapa yote. Hawa ashachapa. Mimi naongea na watu wa university hapa, siongei na form 4. Kama nyinyi mlikuja kuona form 4, asanteni. Mimi naongea na watu wa university watarajiwa. Na mwenye anakusudia hapa kuolewa na kusema mimi nimemaliza, na kijana anakusudia ati nitaenda kuendesha form 4, sitaki kuendelea na masomo. Tafadhali wakati ninaendelea, amuka pole pole, vaa sweta yako, rudi kwenye viti pale. Ndio ieleweke kabisa. Sikia jambo la tatu lililomfanya huyu mtu anaitwa Yona kutoroka asiende Ninawi ilikuwa ni jambo gani? Anger management or mismanagement, kutodhibiti hasira. Kuna wakati hata wakati ameenda akahubiri Ninawi, Mungu hakuchoma, akakasirika. Mungu akamuuliza, uko na haki kukasirika? Akasema kukasirika hata kufa. Soma Biblia yako vizuri. Anasema imagine, anagombeza Mungu, anamwambia niko na hasira ya kukasirika hata kukufa. Kuna watu hapa, sio hawa, nadhani ni wale wamebandika mpaka walimu majina. Yaani kwa sababu tu ulikosea, akakuchapa viboko mbili tu vizuri, akakulainisha uingie laini. Hata wazazi mnadhibitisha. Alikuja tu ukatishia akakwambia, aki ninachukia mwalimu wa biolojia, huyo mwalimu wa mathematics namchukia kabisa, mwalimu wa hisabati namchukia. Kwa nini mwanangu si hiyo mwalimu hata nikimaliza form 4 sitamsalimia. Alafu kesho wanaenda wanaingia Facebook wanapost teacher of mathematics. Hapa ni wapi? Ulisema I will not go far. Msidhubutu. Control your anger, ambia Mungu akupeleke mbali. Ukikutana naye mwambie mwalimu karibu. Usimwambie hapa ni wapi kwa Facebook. Wengine hata walienda wakasota hawana smartphone hawatakuona. Fanya hivi, chukua kwa hoteli na usipeleke hoteli ya hangover, apeleke kwa hoteli mzuri. Kule Kisii Town, nunulie, peleka yeye, nunulie kuku, grilled chicken. Patie soda kubwa. Alafu ambia mwalimu, siku hizi hata mimi nimetoboa maisha. Nilisema niku surprise. Alafu namwambia mwalimu, sikuwa na chochote, nilikuwa nasema tu kunywe ukule ka kitu tu, na sina chochote kwa mfuko, ila tu acha nikupatie credit. Alafu nampatia 5K, unamwambia hiyo mwalimu ni ya credit. Hatachukia wengine, atawapenda na atakusifu kila popote atakapo.
Enda.
Nimemaliza na nyinyi. Jambo la mwisho, hata yeye alikuwa binadamu. Kwa nini alitoroka? Si hata yeye alikuwa binadamu. Si hata yeye ni binadamu. Si hata uko na makosa yako. Huyo mwalimu, mwalimu, wazazi kuja na kierere, ati mwalimu tulizaa na wewe, tulizaa na wewe, unanichapia wewe. Okay, hata mwalimu ni binadamu.
Na hata ako na shida yake na ako na stress zake. Akichapa mtoto na alichapa sana, mwambie mtoto, mwalimu, ukiwa na hasira mwalimu, usichape watoto hivyo. Ongeleshe yeye umsaidie. Labda ako na stress. Wewe mwenyewe watoto hawa watatu wanakushinda. Nimeambiwa ni 60 ngapi?
7.
67. 67, alafu unashindwa na tatu. Unakuja kusomea mwalimu juu ya hiyo mmoja na tayari wako watatu wamekushinda. Na je, mwalimu na wale wa 67? Jamani, saa zingine mnaombea walimu eh? Wazazi, si ndio? Wazazi, halo, muombee walimu na muombee hekima. Kuanzia principal, kwanza principal ndiye anabeba wote. Anabeba shule, wanafunzi wote. Mko ngapi? Kama ni 67 times 4, hiyo ni karibu ngapi? 300 na. Anabeba wanafunzi 300, anabeba walimu zaidi ya 10, anabeba board of, inaitwa BOG ama BOD, whichever. Anabeba mpaka subordinate staff, alafu anabeba wazazi wote. Mwalimu yenu huwezi nisimamia, si nilikwambia nitakulipa next week. Mwalimu si unielewe. Yaani anataka abebe stress zako ya huyu, ya huyu, ya huyu, abebe ya wanafunzi hawa, abebe ya walimu, abebe ya subordinate staff, alafu abebe ya kijiji. Anasema hii shule ni kama mjikazi. Nikimaana siku hizi mnalegea. Abebe matusi kwa kijiji, alafu unamsomea. Saa zingine mnaombea walimu na walimu wenu. Haleluya, wanafunzi wazazi.
Amena. Amena. Amena.
Sikia, Yona alikuwa mwanadamu. Hata hawa walimu ni wanadamu. Hata mwalimu mkuu, hata kama amekuja ako na titles kwa kufanya kazi. Juzi nilikuwa naambiwa na msichana wangu, nimesikia kafununu ati mwalimu mkuu anaenda. Nikamwambia hiyo ni fununu. Akaniambia unajua miradi A, B, C, D. Nikamwambia imefanyika shuleni. Akaniambia na tulikuwa tunajua labda itafanyika makuu shule kitambo nini mwaka ishe. Nikamwambia msijali itafanyika. Sikumwambia anafanya nini, anaenda. Na nilikuwa ninajua ni jana tukiongea jioni, na nilikuwa najua mwalimu wenu mkuu ameniambia tuende kwa shule yangu, na atakapojua kumbe dadi mlienda naye na huko unaniambia. Sikia Yohana 3 mstari wa kwanza mpaka 3 ikasema nini?
Biblia inasema neno la Bwana likamjia Yona mara ya
Ehe. Mara ya pili.
kusema, ondoka uende Ninawi, mji ulio mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru.
Ehe. Ehe. Naam. Ndio.
Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3.
Tosha. Mimi sitaki kuuliza results zenye zimepita. Hiyo ilikuwa Yona wa kwanza. Sasa tumeenda Yona wa pili. Tunaanza ukurasa mpya. Mimi sitaki kujua kama mlifundishwa ama hamkufundishwa. Sasa ni ukurasa mpya. Ile matokeo ya last year nimesikia ikitangazwa ilikuwa ni point ngapi?
5.3.
Ati 5 point. Kwa nini sio 7? Sasa unataka twende 5 point alafu twende 6 point. Mimi sitaki kitu kama hiyo. Tunakuja mara ya ngapi? This is your second chance to improve this school. Hii ndio second chance. Tuamuke, arise and answer the call.
Call.
Niliambiwa this is a mission school. Ni tuamuke tuangaze hii shule isemekane hata Kilgoris Girls nimeiona njiani. Wasichana waseme, watoto waseme tunahama Kilgoris Girls, tunaenda wapi? Nataka iko wapi boys? Kuna Kilgoris Boys? Sijaiona lakini nadhani iko. Wahame, watu waseme ni nini mbaya, isemekane kuna shule moja kubwa imeng'aa Kilgoris nzima. Watu watoke Kisii waseme kuna shule iko Masaini inaitwa Jens.
Jeesun Ryu.
Hiyo maneno unajua haikuja, ilikuja na wazungu. Hiyo jina waseme inaitwa mahali inaitwa Osinoni tunaye mpaka principal aanze kusema tafadhali sina room ya kuweka wanafunzi. Wanasema hata kama tutakuja kuabudia kwa hii jengo tutagawa ikiwa form 1 huko na kadhalika. Haleluya.
Amen.
Pia sisi kila mmoja tuko na wito ambaye Mungu ametuita. Kitabu ni cha Marko 16 aya 15 mpaka 16. Neno la Bwana lasema nini?
Biblia inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote
Niseme. Akawaambia, enendeni ulimwenguni wote,
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
kila Kiumbe. Ehe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Na asiamini. Kama uko hapa tunaongea maneno mazuri na umekuja kuambia mtoto apite mtihani aende katika chuo kikuu, na wewe hujawahi jiombea na ukaokoka ili upite mtihani uende mbinguni, my friend, nitakapokuwa naondoka nitume na salamu za kwenda Kericho, sio za kwenda Kericho peke yake, uniambia kwamba in case Yesu ataweza kuja kesho na sijaokoka na kubatizwa, maana nitahukumiwa. Naomba ukifika mbinguni unisalimie Yesu, nitamsalimia.
Amen.
Wangapi watanituma na salamu nende nikamsalimie Yesu nimwambie nilikataa kuokoka? So siku ya kuokoka ni lini? Leo.
Leo.
Sikia, kila mmoja wetu tuko na mission ya kuweza kufanya kazi ya Mungu, ya kuweza kumtangaza Mungu, ya kuweza kumleta Mungu karibu. Nashangaa mpaka idara ya husika ya elimu, kuna siku ilikuwa inasema watu wasiende prayer day. Huko kwenu walisema? Walisema.
Wanasema
Tukasema tutaenda. Sasa hata tutaenda vizuri. Na tutaenda kila mahali tuseme mpaka hata mashuleni Yesu atangazwe, kwa sababu Yesu ni msomi namba.
1.
Wacha niongee algebra kidogo. Wazazi mtaniruhusu niongee algebra kidogo. Tumeingia mathematics. 2 plus 7 divided by 5,000 is equal to 5,000 remainder 12. Wanataka kuniambia ya, kwani hujatumia logarithm uweze kufanya hiyo hesabu? Eh? Yaani hesabu yangu inakataa kuingiana. Hata wananiambia haiwezekani. Form 1 mpaka 3 hesabu inawezekana. Hawana habari. Watoto wa shule za msingi, hiyo hesabu yangu inawezekana? Hamna habari. Wazazi, walimu, inawezekana? Wengine wanasema inawezekana, wengine wanasema hatujui. Walimu, hiyo hesabu yangu inawezekana? Sikia, unajua shida hamjui, Yesu ndiye anajua mathematics. And that is why tumewaletea Yesu. Na bila Yesu hamtafaulu. It is not too late to get an A. Ati wewe mimi nikipata kasi. Kasi ni nini? Wewe wacha mchezo. It is not too late. With Jesus you can have a solid A. How?
Amen.
Yesu alichukua mikate ngapi?
5,
Akachukua na samaki ngapi?
2,
2 plus 5
7,
7. Akalisha watu ngapi?
5,000,
Yaani divide by 5.
thousand,
Ikalisha watu ngapi?
5,000,
Is equals to watu ngapi walishiba? 5,000.
5,000,
Remainder baskets ngapi?
12.
Alafu mnaniambia hiyo hesabu haiwezekani. Kwa Yesu inawezekana. That means Jesus can change your D into A.
Amen. Amen.
Sikia, Yesu huyu ninayeongea juu yake ni wa kubadilisha vitu. Ati mnaniambia anything that has matter, ati wananiambia ni physics, has weight. And everything that has weight obeys gravity.
Gravity.
Yesu akasema wacheni. Hiyo yenye mnaenda kusoma biology, sijui physics na hiyo yote, Yesu akasema siobey. Akatembea juu ya maji bila boat, bila chochote, akatembea hivi. Gravity ilimshika. So who knows physics between wewe na Yesu? Physics ni Yesu. Wewe unaongea unasema what is biology? Biology means bio means life, logy means study. Biology is the study of life. Yaani yeye alitumia 1 second pawe miti. Yaani unakaa siku nzima ukisoma parts of a flower, chlorophyll, mitochondria. Yaani si umwambie Yesu njoo tushike pamoja. Sasa bila Yesu masomo inaweza kuwa bu.
Bure.
Sikia, lazima tuamke. Arise and answer the call. Not shine, hiyo ni yenu. Hii ni sasa mpya. Arise and answer the call. Just tell Jesus come. Na hiyo mambo mengine utamwachia. Lakini sasa usifanye mchezo. Usiende ukacheza cheza, umetarajia tukuje tukuombea hapa, alafu miracle ifanyike. Yesu niteremshie A. Unaenda unaketi hivi, uandiki chochote kwa exam, A inakuja, haikuji.
Hata Yesu kabla ya kulisha watu 5,000 na mikate mitano na samaki wawili, aliambia watu, ambia watu waketi chini. Kisha akaambia watu, wanafunzi, distribute. Kwa hivyo kuna kazi wanafunzi lazima wafanye ndio ifanye miracle ifanye. Hata wewe kuna miracle lazima ufanye. Kuna kazi ufanye ndio miracle ifanye. Kazi gani hiyo? Lazima ufanye study. Lazima umsikilize mwalimu na utii mzazi wako. Nataka kuonyesha vitu sita vinavyotufanya kwa nini hatuwezi amka. Why don't we rise and answer the call? I'm giving you 6 items. Baada ya kupeana vitu hivi sita, nitakuwa nimemaliza na nitawaita wote msimame mkielekea upande wa pulpit. Mtapatia kisogo wazazi, mnaangalia upande wa pulpit. Na ninataka walimu mtakuja nyuma yao. Hii ni kipindi kitakuwa cha pekee baada ya mambo haya sita. Kwa nini hatutaki kuamka? Kwa nini form 4 bado tunaregea? Kwa nini wanafunzi wote kwa jumla bado tunalegea? Jambo la kwanza, not being born again. Hatujafanya nini? Hatujazaliwa upya.
Zaliwa tena.
Unaposoma katika kitabu cha Yohana 3 fungu lake la 3, Yohana Injili 3 aya yake ya 3, Biblia inasema nini?
Biblia inasema, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Iseme. Akasema ehe, ya kwamba ehe, yani imagine bila kukuwa connected na Yesu kwa kuzaliwa mara ya pili, mtu hawezi kuona uzima wa milele, hata kufaulu. Bila Yesu huwezi kufaulu. Lazima uungane na Yesu huyu akupe akili hiyo. Mimi tangu nitoke form 4, unajua hata mimi nilipitia form 4, msifikirie nilishuka tu bure. Mimi nilipitia form 4 na tangu nitoke form 4 sijakaa muda mrefu, nimemaliza only 27 years. Nimesema nini? Lakini uniulize vitu vya shule, because of Jesus, because of
Jesus.
mwalimu wa chemistry uko wapi? Hata principal wa chemistry. Nataka kuchallenge hawa 27 years back. Bado nakumbuka, acha niseme nini, periodical table ndio afadhali, si ndio? Niseme ngapi? Ati 20, na yeye hawezi sema 5. In the order of their appearances. Sasa nyinyi mtanisahihisha, eh? Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon. Sasa imefika ngapi? Mwalimu, unajua nyinyi hamsahihishi, wale ndio wanasahihisha. Nimekosea namba ngapi? Nimepata yote. How many years?
27.
Na wewe miaka 4 unataka kusahau. Miaka 4. Connect with Jesus. Hallelujah.
Amen.
Kutana na yeye. Kwa shule yangu niliyosomea, mimi nilikuwa kiongozi wa lugha. Watu walienda hizo symposium, sijui majadiliano ya riwaya na vitabu vingine, mimi sikuenda hizo debates, sikuenda. Lakini nikiwa form 3, nilipofika form 3 nikachaguliwa kuwa chief student editor wa magazine ya shule. Hizo ni lugha. Usiniulize nilipata grade gani. Sasa unaona kaka kitu kameandikwa Public Campus Ministry. Naenda nikiongea na watu. Nimetembea Kenya hii. Katika counties tuko na counties ngapi? Out of 47 counties in this country, nimebakisha 5 peke yake. I've been speaking to universities, colleges, secondary schools. Your principal can attest to that. I want people who are educated. Mimi na uzee wangu huu bado ninasoma. I'm still pursuing my career. Saizi naendelea na MKU. Na wewe? Tusome tuende mbele because of Jesus. Wazazi, mimi nataka watu wasome. Ningekuwa ni vile tu haikuwekwa mahali ninaweza project. Nimekuja na laptop yangu, nilikuwa nataka kuweka mpaka images. Muone kuna watu wamesoma. Niko na msichana amegraduate juzi pale Egerton University. Yeye aliambiwa masomo imeishia form 4, imeisha. Msichana akaenda mpaka Egerton University, maana ametoka Mauche Village pale Njoro sub county, Nakuru County.
Akaenda akaomba kazi shuleni. Mnisikize wazazi. Akaomba kazi ya sio watchman, lakini wazazi wacha niambie anaitwa watchman, lakini nyinyi haitwi watchman, anaitwa watchwoman. Akaenda akaomba kazi ya watchman, akapewa kazi pale wapi? University Egerton. Niko na picha yake akiwa ya watchman, niko na picha yake ya graduation. Amegraduate juzi wakati wa corona ile tulikuwa tunafanya virtual. Amegraduate na degree yake first class. Kwa nini? Alienda ni watchman mchana, usiku anaingia class. Mshahara anasema kwa sababu anakula shuleni na anakaa shuleni, akawa anakula chakula hapo, ile pesa ya chakula anaingiza kwa masomo. Anabakiwa tu na pesa kidogo ya kujitunza. Mwishowe amegraduate kama kila mtu. Hakuna mwisho wa masomo. Kwa Yesu mambo yote yanaenda. Jambo la kwanza, kwa nini hatuendi? Ni kwa sababu hatuja connect na Yesu. Jambo la pili, nimesema mambo masita tu, mambo sita. Jambo la pili, bad company. Wakorintho wa kwanza 15:33. Marafiki wabaya. Unaenda marafiki ambao ukifunga sasa tunaenda long holidays, hawa hawatahusika kwa sababu sasa wameanza maisha. Wale ndio tunawaambia sasa. Ukiungana na marafiki wabaya, unaenda tu banjuka juu, banjuka chini, kamati ya chini, kamati ya juu, alafu unaanguka nayo, umeenda. Kama somo yote tu ukianguka naye, inaanguka na masomo. Alafu nyimbo zenye wanasikiza ati ukimuuliza anasema nini? Anasema unajua naweka earphone ndio masomo ingi. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo inapanguza. Marafiki ndio uko naye, nionyeshe rafiki yako na mimi nakuonyesha tabia yako. Unapoungana na rafiki wabaya, Wakorintho wa kwanza 15:33.
Biblia inasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Sema. Evil company corrupt good morals. Ukiungana na marafiki wabaya, akijana tulikunywa, hey, tulienda bash. We utagraduate na bash. Mimi kuna orodha ya vitu nilikuwa nimeviweka, nikawa nasema siku ile nitapata kazi nitanunua crate 5 za soda, moja Coke, niweke hapa Stoney, niweke hapa Sprite, niweke hapa Krest, niweke Fanta zote hapa mixture. Yaani na kwetu ilikuwa kuona mkate ni shida pia. Nitakuwa nanunua crate moja ya mkate nikijisikia natoa tu na soda. By the way, hiyo yote nilikuja nikagundua ni useless. Nikasema nitanunua TV kubwa. Mke wangu baada ya kupata kazi alinishawishi muda mrefu ninunue TV, sikununua. Until tu juzi wakati watoto wameanza kuwa wakubwa nikasema acha ninunue. Wakinitembelea town waonage, lakini si mimi. Because hiyo interest ya ujinga ujinga yote, baada kumbe ya kusoma nikagundua kuna vitu vingine vya maana zaidi.
Amen.
Nilikuwa na bag yangu pale karibu na principal pale. Nikaleta laptop yangu. Hebu toa hapo. Unajua shida nikisema laptop wanajiuliza laptop iko hapo. Hapo tu kando hiyo. Hiyo ni laptop. Hivyo tu hivyo, hiyo ni laptop complete, si tablet, ni laptop. Nikawa ninaendea vitu vya maana mpaka leo hii siwezi ingia mitandao kucheza, naenda kufanya utafiti ya mambo makubwa makubwa. Tumia hiyo ubongo wako mdogo, endeleza, pata vitu vikubwa. Ile chochote utakachotaka siku hiyo, pesa yako itakuwa ikifanya na unafanyiwa. Siku hizi nikienda nyumbani nikitaka kubomoa mahali nasema hapo pabomolewe, alafu nashika kiuno. Wazee wanaonizidi umri wananiambia, boss, uko na kazi nyingine na wamemaliza. Mke wangu wanamuita kasichana. Unajua huko kwetu tunaita wamama wote ni watoto, msinijali. Umri wote wanaita wamama ni watoto na watoto. So dadi, ukikuja kwetu usiulize mke wangu ati kuna mtu. Mtu ni mimi na hao wanaita watoto kwa kikwetu. So wanamuitanga mtoto, lakini kwa sababu ya pesa, mimi hata mimi nimeoa mwenye amesoma. Wanaume wacheni kuoa hivi hivi. Nimeoa madam. Tena ameajiriwa na TSC, usiulize principal wenu. Akitembea hapo hivi na kanyumba ya maana, anaambiwa, madam, habari yako, mbona utusalimii? Huyo jamaa, yani siku hizi wazee wananiita Kijana kadogo ananiita, huyo jamaa yuko, tukuje tukunywe chai. Halafu anakuja ananiuliza, weni huko tumekuja kunywa chai. Wazee wanakuja wanaketi kwangu. Soma, wazee watakuheshimu. Ondoa bad company. Jambo la tatu, kutokubaliana na Mungu, non commitment to God. Yaani unataka Mungu kidogo, dunia kidogo kidogo. Kitabu cha Yohana, Matendo ya Mitume 13:13 inasema nini?
Biblia inasema, kisha Paulo na wenzake wakang'oa nanga, wakasafiri kutoka Pafo wakafika Perge
Ehe. Ndio. Mpaka ehe, nini kafanyika?
katika Pamfilia.
Ehe.
Yohana akaenda akarejea Yerusalemu.
Imagine, akawaacha akarudi, ati safari imekuwa ndefu. Usiache katikati. Mwenye hayuko committed na Mungu ndio unaonaga anasema mimi ninaona masomo imekuwa ngumu. Badala ya kuambia Yesu nisaidie, anaanza kusema nitaacha. Wazazi haki tuko na kazi. Hati mimi nimeacha shule, mimi hata hiyo shule sitaki, nataka kwenda shule nyingine. Akienda ingine, hii shule tena hawafundishi vizuri. Mwisho anakuambia mimi nataka kuacha. Usiache. Kuwa committed na Mungu. Kuna wanafunzi tulikuwa pamoja katika kidato cha 4. Tulikuwa tunaimba wakati wa ibada kama hii. Kuna nyimbo tulikuwa tunaimba, Bwana Yesu alisema ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Sasa walikuwa huko nyuma na mabesi. Tukisema Bwana Yesu alisema ombeni bila kukoma, wanasema huko juu, ombeni bila kusoma, ombeni bila kusoma. Yaani unaingiza Mungu na jokes zako. Saa hii nikifika nimebeba mzigo, wananiambiaga boss, si nikusaidie bag alafu nisaidie na 20 bob. Hawa hawa na ni classmates wangu, na ukiwaona utafikiria ni baba yangu na ni classmates wangu. Meno zimeisha, wamezeeka, nyuso zimekomaa. Kwa nini? Hawakuwa committed kwa Mungu. Hivyo hivyo inakufanya usikuwe committed kwa masomo. Ukishikana na Mungu, masomo pia yanashikana kwa laini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la
Nne.
bado, jambo hilo la tatu, masomo Mungu ndiye alianzisha. Hebu nisomee kitabu cha Second Chronicles, nitaisoma kwa King James hapa. Second Chronicles chapter 34 verse 22. Mimi sichukui muda mrefu, naongea na wanafunzi, so usije ukaona shida. Second Chronicles nisomee pale Mambo ya Nyakati wa Pili 34:22.
Biblia inasema, basi Hilkia na hao waliomtuma na mfalme wakamwendea Hulda nabii mke wa Shalumu mwana wa Tokhathi mwana wa Hasra mtunza mavazi, naye alikuwa akikaa Yerusalemu katika mtaa wa pili.
Ehe. Ehe.
Wakasema naye kama hayo.
Sikia, hiyo ni Kiswahili. Second Chronicles 34 verses number 22. Inasema hivi, and Hilkiah and they that the king had appointed went to Huldah the prophetess, the wife of Shallum, the wife of Tikvath, the son of Hasra, keeper of the wardrobe. Ama kwa lugha nyingine, Katares. Now she dwelt in Jerusalem in the college, and they spake to her to that effect. She dwelt in a college. Alikuwa Katares wa college. Wapi? Old Testament Bible. Ukisoma katika mafungu mengine kama kitabu cha Acts chapter 4, chapter 5 verse 34 inasema nini? Acts chapter 5 verses 34 tusomee pia usikie kuna masomo. Yaani kuna university college wapi? Old Testament. New Testament kuna university. Soma Acts chapter 5 verse 34.
Biblia inasema,
Na nitakusomea Kiingereza pia.
lakini mtu mmoja Farisayo jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote.
Ehe. Tosha. Mwalimu wa Torati jina lake Gamalieli. Hiyo haijaeleweka vizuri, wacha nikusomee kwa Kiingereza. Inasema hivi, King James. And there stood up one of the council, a Pharisee named Gamaliel, a doctor of law. Alikuwa anaitwa doctor of? Sio doctor wa kudunga watu, alikuwa na doctorate kwa law. Alifika university na akafika wapi?
Akafanya nini? Hey, hamjawafundisha? Ukipata degree unakuwa nini? Unakuwa graduate. Alafu unaenda wapi? Masters. Unakuwa nini?
Professor.
Unapewa cheo gani kimasomo? Doctor. Alafu unaenda masters. Ama mmechanganya. Alafu unaenda PhD. Unapewa gani? Unakuwa doctorate. Yeye alikuwa na PhD tena kwa Biblia. Si ni Biblia yako? Alikuwa na PhD. Paulo huyo mnasema Paulo alikuwa Sauli. Alikuwa ni professor of law, professor of politics na professor of religion. Wewe unacheza, watu walisoma. Ndio nasema lazima tusome. Wazazi mmesikia? Mlijua university iko kwa Biblia, ndio hiyo nimeonyesha. Tena sio hivyo, alienda mpaka masters huyo jamaa tena kwa Biblia. Anasema ati mimi mtoto afike hapo. Ndio nimesema leo hii hatuwezi kuomba bila kuonyesha kwamba lazima masomo yaanze na Mungu. Jambo la nne, bad character. Hatutasoma mafungu yafuatayo, nitayaeleza alafu nitaandika. Timotheo wa kwanza 4:12, uwe kielelezo. Tabia yako ni aina gani? Tabia unayokaa nayo ni ya aina gani? Vile unavyotembea watu wanakuona aje? Je, wazazi wako wanakuona aje? Na sisi shuleni tunakuona aje? Badilisha tabia yako na utaweza kuinuka na utaweza kufaulu. Tabia na masomo huenda pamoja. Jambo la tano, immorality. 1 Corinthians 6 verses 18. Flee sexual immorality. Ikimbieni zinaa. Haujaambiwa enda polepole. Ukianza kuona kijana anakutafuta, mwambie hii ni wakati wa kutafuta grades. Ukiona msichana kijana anaanza kuja polepole akikushika magoti, usifikirie alikuwa anajishikilia. No, anakushikilia alafu atakusumbua. Sema no. Ukiona mtu anaanza kana kwamba anakupanguza panguza, mwambie sina kupe. Haleluya ladies.
Amen.
Yes, kataa kushikwa. Na nyinyi walimu, hapa hakuna wanawake wa kuoa. We don't have here girlfriends and the rest. Here we have students. Ukitaka kuoa, nenda huko nje. Na ukivutiwa na uniform, tafutia mke wako uniform. Madam, mko hapa? Hapa hakuna boyfriend, hapa ni wanafunzi na tunataka wafaulu. Kimbia ukiona analeta leta, kuja unione kwa ofisi peke yangu. Kimbia, kimbia kwa maisha yako. Hiyo ndio Biblia inasema, usimwambie teacher ondoka. Imesema kimbia. Jambo la mwisho, mavazi mabaya. Na mavazi mabaya inaenda na tabia. Ukitaka kunionyesha kile kenye kiko kwa mind yako, nionyeshe kwa nguo zako. Kama wewe ni mtoto mwanaume, kwani mnaona mimi nimeshika vizuri hivi ndio muone. Yangu haijawekwa huko chini kilegea. Wenye wanaweka walegee ni hao watoto, kwa sababu itakuwa imeshikwa na uchafu ndio inateremuka, na napi mama anajua imeloa, tunaanza kwenda kubadilisha. Unamuona mama anatoka na mtoto. Wewe kijana mzima, longi imeteremuka, kwani umeloa nini? Ndiposa wasichana wataanza kukuita, badala ya kuambia mwanaume, wanaanza kukuita baby. Si ni baby, si anataka kubadilishwa napi? Mkome kwa jina la Yesu. Wasichana wote nimeshangaa, kwani Osinoni fundi walisema nguo zinakuwa fupi, si wenda waongezee? Mnatutisha na magoti, tumeona ya ngamia iko na pea mbili, magoti pea mbili. Alafu mnaketi mnataka kukaa kama wanaume. Unajua nguo ni fupi, unataka kukaa kama mwanaume. Alafu unafanya miguu hivi. Tufanyie nini huko juu? Tumeona ya watoto wadogo yenye haina shida. Hii yako imechoka, achana naye, weka. Mnasumbua walimu. Walimu wanakuja wanasema today we are studying about alafu na hebu kuja ufuta ubao, yani kusudi uamuke, maana subject imepotea kwa akili. Wewe msome vizuri, vaa vizuri. Kitabu mtakachoandika, andika haraka. Kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ya 9, sura ya pili aya ya 9. Timotheo wa kwanza sura ya pili aya ya 9. Vivyo hivyo kina wanawake, mnapovaa mvae kwa mavazi ya kusitiri yenye adabu. Angalia wazazi wenu wanavaa vizuri na si waliolewa. Kwani mnafikiria ukionyesha wanaume magoti wataolewa? Hata ngamia ako na pea mbili, ako na ya juu na ya chini.
Na bado analala nje. Sikia, wewe mwenye kuonyesha onyesha huko, hutaki kufunga mashati yako ndio mwalimu aone penetration hapa juu. Hata umbwa ana matiti 10 na bado analala kwa baridi. Kaa vizuri, soma, utakuja ukuwe mtu. Na ukitaka kusikia vizuri, hakuna mwanaume anaambiaga msichana mwenye amesoma. Hakuna. Unasikiaga madam, karibu kiti. Alafu unapata wanaume kama watano walikuwa wameketi hapa, wanaamka wote watano, naambia madam, kila mmoja karibu kwa kiti, na anakaliaga kiti moja. Utapewa heshima ukisoma, msichana. Sikia, ninapomalizia, nimemaliza zote sita. Na tabia ya kuvaa hizi nguo nguo, alafu mnaenda mnapatana na jamaa wa boda, anakuambia, alafu unajua si kama wamama wetu, wamama wetu wakipanda boda inaenda hivi, wanaketi hivi. Sasa nyinyi mmekuja, mnaweka nguo, mnavuta juu zaidi, mnaweka hivi. Sasa boda anakuambia hebu songa, alafu anajifanya anakuambia songa na anakushikashika huku. Wewe si mkae vizuri na mvae vizuri. Tena umevaa hivi, wanaume tunapita, mababa zenu tunapita huko, tunaangalia vitu zinaonekana huko kando kando, na umekaa hivi kwa boda. Alafu tena hutaki kusongea karibu. Tunaangalia simu hivi na sisi tunaangalia. Wewe mkome kwa jina la Yesu. Alafu jambo la mwisho, mnapokaa hivi kwa boda na mnajua sisi ni wanaume na tuko na macho na mafeelings kila mahali. Alafu anakuambia songa songa karibu, unajifanya hivi. Anasema utajiju, utajua hujui. Anafanya drum drum, alafu anasongeza hivi, unasikia kuanguka, unajisongeza wewe mwenyewe. Akisikia haujasonga vizuri, anajua kuna pothole pale, anaharakisha, alafu anafunga brake, unakuja mpaka unamfinya, anasema wow. Anaanza kuharibu watoto wetu. Kama kuna wazazi mko na hiyo tabia ya kufanya watoto wetu hivyo, mkome kwa jina la Yesu. Ninapomalizia ni jambo hili, unaposoma katika kitabu cha Nabii Isaia, unaposoma katika kitabu cha Nabii Isaia sura yake ya 64 aya yake ya 6 inasema sisi wote kama tambara mbovu tumeharibika. Ni wakati wa kumrudia Mungu. Bila wewe hauwezi kufanya chochote ukiwa wewe binafsi, mpaka umrejee nani? Mungu. Soma Isaia 64 aya yake ya 6 inasema nini?
Biblia inasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi.
Ndio. Ehe. Tosha. Sisi wote tumekuwa kama tambara mbovu. Soma kitabu cha 1 John chapter 1 verse 9. Sikia, haujachelewa. Sisi wote at least tuko na kama kosa kadogo kadogo, tunahitaji Mungu aturekebishe. Akishaturekebisha, tukuje mbele zake sasa hivi tumwambie tunataka ka A. Wewe mwenye nilisema wenye bado mnataka kusema mnataka ka D plus, ka C, msonge pale. Wenye mnataka Mungu awaelevate. Kwanza si unabadilisha kwako. Yesu akaambia watu ketini chini. Kama wangekataa kuketi wangelisha 5,000. Hiyo aljabra haingeingia, si ndio? Yesu akasema chakula kiletwe. Kama wanafunzi hawangegawia watu wangepata? Hapana. Lakini miracle ili happen, I happen miraculously, lazima we arise and answer the call. The first call is this: tell God it is time to do reconciliation. Ni wakati wa kurejea kuambia Mungu, nilikosea, narudi unisamehe. Kuna mahali nilikosea hata walimu, kuna mahali nilikosea mzazi, ninaomba unisamehe. Jambo la pili, Mungu, kuna mahali niliregea. Between form 1 na form 4, second term niliregea. Sasa niko final term. Mungu, sikuwa nimejua mahubiri haya, nimehubiriwa na nimejirekebisha. Naomba unirekebishe. Ninapoenda kuombewa Mungu, univushe. 1 John chapter 1 verse 9 inasema nini?
Biblia inasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Iseme, tukiziungama dhambi zetu ni mwaminifu na wa haki na udhalimu wote. Asante sana. Tukiziungama, kazi yako ungame. Stima ilikuwa imesahau tunaongea, eh? Unajua ungeniambia nitangaze mapema niseme stima hakuna kupotea mpaka nimalize. Ni wakati wa kuungama na kumwambia Mungu arejee, afanye marekebisho kwako. So, ninaomba form fours wenye wamejihoji na wakasema mimi nataka kuambia Mungu nirekebishe na sasa nipatie hiyo akili ya Yesu niweze kufaulu. Usonge polepole, uweke like Mstari kama miwili hapa, kina dada mbele, kina wanaume nyuma hapa. Tupige mstari. Mchungaji, hebu songa mbele, tusonge pamoja na wewe. Walimu msonge nyuma ya wanafunzi. Wale wamejihoji na wakasema mimi nataka kurekebisha na Mungu, niunganishe na Mungu, nifaulu. Songa mbele tu pole pole pamoja. Na unajihoji tu pole pole hapo. Tunataka kuwaombea na kuwabariki. Okay, watu ni wengi sana. Ladies mnaweza kuwa laini mbili. Kwa ladies wengi. Wanaume mkiwa laini mbili basi. Wanaume mnaweza kuwa laini mbili.
Oshwa kwa damu
Hii ni specifically because of you I came. I love education and I love you. Nimesema nini? Ladies wote mko hapa, mkienda huko nje mwanza kudanganywa na watu, msimwambie I love you, mwambie hata tuliambiwa na pastor nimezoea. Sawa sawa?
Amina.
Pastor waambie I love you. Waambie watoto nawapenda eh.
Oh, Pastor, I love you.
Yaani enda mwambie tuliambiwa na pastors kwamba tunapendwa. Hiyo mwenye unatuambia wewe wanaume hata umeambiwa na pastor. So ukienda waambie na wale wengine waambie hiyo nimezoea. Sema kitu mpya. Sawa sawa? Kwa sababu tunawapenda na Yesu anawa. Walimu, tunawapenda na tunawajali. Na tunataka kupitia hawa Jesus will elevate you.
Amen.
Na akiwa elevate, msiende kujipiga kifua. Mseme ni Bwana ametenda.
Ametenda.
Mseme unajua kama tu kufanya bidii. Bidii gani? Na ikakuwa ni 5 point. Ingekuwa bidii tungekuwa na hata 9 eh? Lakini saa hii tuko hapo, si ndio? Na tunataka kuamuka. Na Mungu akiwatendea, mkumbuke kuja na sherehe sasa. Nilisikia basi ukiomba, nikasikiliza vizuri, mimi naona kwa kini kwa maombi. Nikasikia ukiomba ya kwamba hatukuja hapa kurudisha shukrani.
Korani.
Hata kama sitakuweko principal, make sure akipita wafanye sherehe ya kuja shukrani peke yake.
Amina.
Nataka tuombe. Sijui mchungaji utaanza wewe nimalize ama nianze nimalize. Wewe na mimi nitaomba na Kiingereza msinione.
Amen.
Hii si ya wazazi.
Tuombe basi. Baba Muumba mbingu na nchi, jina lako liinuliwe. Tunainua neno lako, maana kupitia hilo ndilo sisi sote tunapata. Asante kwa ajili ya neno ambalo mtumishi wako kupitia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu amewezesha kutuelekeza njia salama. Baba, uwe pamoja nasi ili maombi yetu uweze kuyajibu. Baba, uweze kuyatekeleza kulingana na mapenzi yako. Tumekuja kuomba kwa ajili ya hawa wanafunzi, kwa ajili ya wazazi ambao wametupatia hawa wanafunzi. Baba, tuwezeshe ili kila ambacho tumekuja kutafuta leo sisi nasi tupate. Baba, jina lako liinuliwe leo na hata milele, kwa jina la Yesu tumeomba.
Everlasting Father, in the mighty name of Jesus Christ, before you, Lord, are your servants. We are crying, Lord, dedicating these Form 4 students unto your able hands, Lord. You who is the beginning of all the knowledge. You said, I am the Alpha and the Omega. Being the first, Lord, as you have said in your word, that Father, you will make us the head. Let these students excel, Lord. Let them be the heads and not the tail, according to Deuteronomy 28:13. Father, elevate them, that, Lord, they may glorify your name. This is a midday, Lord, that in this afternoon, Father, I bring them on board from the lowest to the greatest. Father, that, Lord, whatever they have confessed, Lord, have mercy upon them and make them new again. This is the day, Father, that, Lord, we desire a new change In this school. That Lord, when the villagers, when the parents, and when the whole nation shall hear about this school, they shall glorify your name, Lord. These students, it is not late, Lord, that you remind them what they have learned. Father, let there not be a failure in this school. Let there, Lord, be no one who will lag behind, but all of them, Father, may excel in the mighty name of Jesus.
Amen.
As we dedicate them before your hands, Father, there is an enemy. We rebuke that enemy in the name of Jesus.
Amen.
Father, that these students may excel from today.
Amen.
Any guidance from their teachers, give them wisdom.
Amen.
Bless these teachers from their principal, the senior teachers, the deputy to the senior teacher, and all the other teaching staff and the non-teaching staff, Lord.
Amen.
We place them unto your own hands. Father, that this may be the beginning of new things in this school. Father, as we place them unto your own hands, Father, elevate them, Lord. Let them be a nation that will be feared. Let them, Father, be a school that will be remembered. That, Lord, through this 2025, there emerged a small school to be a greater school in the whole nation of Kenya.
Amen.
We thank you, Father. We glorify your name. From this day, give them courage, give them knowledge, give them perseverance, and finally, give them good courage. As they pursue this career, let them excel. That, Lord, they may be good citizens who will be a blessing to our country. Just like the way Shadrach, Meshach, and Abednego, though they were young people, but they became a blessing in Babylon. Even in our country, let these students excel. Father, anyone who has been lacking behind, Father, elevate him or her. Let your name be glorified. In Jesus' name we pray and believe.
Amen.
Wazazi wote na wanafunzi wengine tusimame tuweze kumaliza pia na ombi. Natumai wale wako mbali mtasikia sauti yangu. Tuamini na tuombe. Baba Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, ibada ya sasa hivi tumeweza kuitamatisha. Asante kwa wazazi waliojitolea Baba kuwaleta wanafunzi hawa waweze kuwa mibaraka kwenye shule hii siku hii ya leo. Asante, wamekuja kushuhudia ya kwamba huu ni mwanzo mpya. Kuna wazazi wamekuja wakiwa na udhaifu wa karo. Baba, kuanzia leo wapate kipato kusudi watoto wao waweze kumaliza shule vizuri. Kuna wale wamepungukiwa na riziki, Mungu ukaweza kuwafungulia riziki. Kuna wale ambao wako na afya mbaya, Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo wapokee uponyaji sasa. Na kuna wanafunzi wao wengine wako mashule mengine. Wacha Mungu atakapoona Baba utukufu wako mwaka huu, wawalete wanafunzi wale wengine katika shule hii. Hata wanafunzi walioko Baba katika vidato vya tatu, kidato cha pili na kidato cha kwanza, Mungu wangu ukawarehemu, ukawape akili njema, ukawape kufaulu na shule hii ikaweza kunawiri. Neema yako yatosha, ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Mungu awabariki.
Amen.